kuishi aje kwa hii garden. Na wanatupatia uwezo, alafu tunaanza kuomba. Tukianza kuomba zile vitu zilikuwa enjoyed. Jua Adam kila kitu alikuwa anaenjoy, akitaka apple anachuna. So prayer inakupatia ability ya kuchuna hiyo kitu. Ndio maana anasema anything you may desire. Bwana asifiwe. That you desire. Hiyo kitu unatamani. After what? Amekurudisha kwa ile form alikuumba. Christ anakurejesha, anakutengeneza, anakuweka kwa ile form ya kwanza. Hallelujah. Alafu sasa, juu sasa hakuna mti, hakuna the river that with gold and silver and bronze. Anakupatia the power of prayer. Anakuambia now ask. Ukiask hiyo river inakuwa. Ukiask hiyo mti inakuwa. Ukiask hiyo joy ya the garden, hiyo dominion inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. That we remain in Christ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Thank you, Jesus. One of the first result of remaining in Christ will be that we pray to him. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When we remain, uzuri wa kuremain, acha nipatie definition, though nimeenda sana. Amen. Is where you begin to live that verse that says, in him we live, we move, and we have our being. Sawa. That completely hauna fashion yako. Oh, some years back, after high school, I wanted to go to college, and there was no money for college. So I was so obsessed with this thing of going to school. I'll pray, I'll pray, pray and pray. Such that hata ungeniamusha nikiwa nimelala, unaomba nini ningekwambia. Bwana asifiwe. Nataka niende hiyo college. Bwana asifiwe. Mpaka siku moja, the first time to be gone in Nairobi, I think it was because of the obsession of school. Nilikuwa natembea hii barabara kabla itengenezwe. So mtu akapita akaangusha bahasha. Mwingine akakuja akaniambia, unaona hiyo bahasha nimeokota? Iko na kitu kama 120. Kwa akili yangu nikaja, tukigawana 60-60 semester ya kwanza hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kuna time unakanga kwa life. Umeomba mpaka sasa unaanza kufikiria, unaanza kuundia Mungu njia. Ukitembea juu umeomba sana, unaambia Mungu sasa ikienda hivi. Kwa mfano sasa hivi waseme kuna scholarship. Mpaka unaanza kumtengenezea na mafikra, unaona unafaa upitie hivi, upitie hapa, upitie hapa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini ukiremain utakuwa confident. Bwana asifiwe. Shida haitakushake. Hallelujah. Because most of the time ile kitu inafanyanga tu maombi yakitangazwa tusikuje. Haikuwagi ni juu hatujui kuomba. Imagine tunaweza omba, tunaweza kuja hapa tuombe. Shida inakuwaga tu moja. Results. Results. Nimeomba sana. Nani? Nani Mungu hakuji? Bwana asifiwe. Results. Mtu wa Mungu alisema maombi ni kazi na anafanya kazi. Sasa ngo anajiambia kama kuna kazi kuna kuchoka. Hakuna design tunaweza overlook hapo kwa kuchoka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. But ndio tusichoke, nikajua ni kwa nini tunachoka. Tukiabide tutakuwa changed. Bwana asifiwe. Biblia inasema in the book of Ephesians that ye be imitators of Christ as beloved children. Hallelujah. Now, how do we imitate when you have not seen? Bwana asifiwe. How are we going to imitate if we have not interacted with Christ? Haya maneno hayaambiwi wapita njia. Yalikuwa yanaambiwa wanafunzi wa Kristo. Hallelujah. Juu walijua kuna uwezekano wa kuja na uende. Bwana asifiwe. Alafu alitaka kwamba maombi yao isikuwe tu effective 1 week, 2 weeks, 1 month, 1 year. Ukiremain, maombi zinakuwa powerful to perpetuity. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka milele. Hallelujah. Sababu tumekaa na Kristo na tumefanyika kama yeye.
Hallelujah. Prayer is a natural outflow of a soul in communion with Christ. Amen. Ukisha abide, kuna kitu moja utajua, that prayer is not religious. Sawa? Hatuombi manake sisi ni waenda kanisa ama ni wa Kristo, as they say. Okay? It is a result of a soul that has abided with Christ. Bwana asifiwe. Now it comes like an outflow. Inakuwa kama vile nyota does not have the conscience that I'm shining. Ina shine tu, iko hivyo tu. Bwana asifiwe. Subconsciously inajua ina shine tu. Bwana asifiwe. Now prayer for any soul ama any brethren that has intentionally and consciously decided to abide with Christ, to abide, and his word found in him. Now prayer becomes an outflow. Bwana asifiwe. You pray when walking. You pray. Why? Because you are guaranteed of results. Amen. But sometimes we've prayed with faith, we've prayed with energy, we've prayed in tongues. And bado inabaki ni kama haijapia. But now, remaining, kuna part ya remaining ni one of the toughest place. Let's look at a branch and a vine. Okay? Now, every branch that bears fruits, kuna kitu Christ anasema yeye huifanyia, huwa anaiprune. Ayaya, hapo ndo kazi. Hapo ndo kazi. Bwana asifiwe. Hapo ndo kazi sasa. Most of the time we know juu tumeabide, inafaa work. It is true. Kwani Mungu ni muongo? Si word venye iko ni iko. Biblia inasema let God be true and man be a liar. Amen. So vile amesema ni hivyo. Tukiweka kwa weighing balance iko hivyo. Bwana asifiwe. Lakini mbona kuna time nitaomba na haijakuja. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because ukiabide, you're bearing fruit. Okay? That is why your prayer is working. Is working, is powerful, is moving things. Hallelujah. Lakini sasa pia vine inajua nikiprune branch. Juu unajua the branch haibei on its own. Haitoi chochote kivyake. Bwana asifiwe. Haitoi chochote, kinatokana na the vine. Hallelujah. So vine ina understand when I prune this branch, quality hapa inakuja. Hallelujah. When I prune this branch, hallelujah, there is something. Amen. Ile ikianza kupruniwa, ipruniwi kuumizwa. Haipruniwi juu kuna chuki. Haipruniwi juu inaonewa. Inapruniwa kwa sababu kuna quality inafaa itoke. Alafu sifa zinaenda kwa mti, si kwa branch. Bwana asifiwe. Hallelujah. So there is a glory, amen, that comes when you are being pruned. Hallelujah. Kuna kuchongwa, kuna kutengenezwa, inatolewa. Inaona ikijaza matawi hivi itaanguka. Bwana asifiwe. Itaanguka hii. Inamwaga maua hii. Bwana asifiwe. Inabeba sana, inamwaga hii. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna pruning, kuna sekta ya kupruniwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And you know the result is more power, more dominion. Hallelujah. In prayer, more power, more workings. Bwana asifiwe. Hallelujah. Prayer is a purpose and second nature of those who abide in Christ. Hallelujah. Prayer is a purpose. It is a purpose because we've abided in Christ. We've understood the will of God. Hallelujah.
And then for the easiest way for us to begin to execute the will of God is by praying the will. Hallelujah. The intentions of God. Hallelujah. So because prayer becomes a purpose, inakuwa ni kama atmosphere that surrounds the people that abide in Christ. They don't pray because they are called for a prayer vigil. Amen. They don't pray because kimeumana. Bwana asifiwe. Hallelujah. But prayer becomes an atmosphere. Amen. Unajua kama sometimes kwa napenda kusema kama hujawahi tembelewa usiku, utapiga stories mingi sana za prayer. Bwana asifiwe. Kama Bwana asifiwe. Do you know, wanasemanga ule mwanajeshi anakuwaga alert vizuri mwenye pengine ashaienda vitani akaona vita vile iko. Bwana asifiwe. Huyo huwa ana understand vita na zoezi inafaa kwa ya namna gani. Sasa kama hujaijipata kwa vita, unaware or aware, because tunayepigana naye hataki kujua kama uko aware ama hauko aware. He will attack when you are aware. Lakini ile kitu mbaya zaidi, hujawahi kutwa kama uko unaware. Hiyo ndio kitu mbaya zaidi. Bwana asifiwe. For me to understand prayer, I remember nilikuwa tu napenda kuamka nasikiza nyanyangu akiomba sana. Alikuwa anaomba kama ana converse. Ungesikia ni kama ana converse na mtu. So I used to know ikifika saa 8 ni time yake. So nitaamka, niketi, nisikize maombi. Alikuwa na vichekesho ndani. Bwana asifiwe. Lakini sasa siku moja hiyo saa 8 ilifika, mwingine akanitembelea kabla sijaamka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo siku nikasikia nimeshikwa koo vizuri. Kuna mkono ikikushika ina uzito wake. Na kuna kamkono. Bwana asifiwe. Lakini kuna mkono ikikushika umeshikwa. Nisikia nimeshikwa koo. Alafu sasa shida ni hujakushika tu kiubeshte. Imekushika na inakufinya na chini. Bwana asifiwe. Design mpaka unasikia pumzi inaisha. Ni ukweli hapa nimeshikwa, si mchezo. Bwana asifiwe. Ninaenda na mali naenda nasikia hakuna mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo nikakumbuka, hizi maombi naona nasikizanga, kuna mahali nasikia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nikasema kwa jina la Yesu. Lakini nilipoamka nikasema, hiyo experience siwezi taka tena. Lazima nifanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So prayer for them that abide, it's an atmosphere. Yaani hii kitu wanatembea nayo kama wingu. Kuomba ni kama wingu, ni kama ka atmosphere kake tu. Bwana Yesu asifiwe. Akumbushwi, ashtuliwi. Bwana Yesu asifiwe. Habitual asking comes naturally when we remain. Hallelujah. We cannot survive on our own. We cannot survive from our own supply. Bwana asifiwe. And when we abide, asking becomes the way of life. You ask for direction. You ask how to go, how to do it. Bwana asifiwe. Should I or not? Namwona Daudi anafika anapata washavamiwa. Angekaa tu apige hesabu. Mimi ni expert. Hawa watu naweza wapiga vibaya sana. Ile experience niko nayo ya vita iko sawa. Lakini anaona, I need to ask. Bwana asifiwe. Because them that abide, asking, it's natural for them. They can do nothing without asking. That is why prayer is an atmosphere. They can't think without asking.
Bwana asifiwe. So ukikuwa kwa place siwezi fanya bila kuuliza. Sasa maombi kwako inakuwa a way of life, because how do I survive? How do I move from point A to point B? Bwana asifiwe. How do I start? Hallelujah. So unakuwa ile place ya Paul anasema I no longer live but Christ. Sawa. But Christ lives. So kama huyu Christ ndiye anaishi, so lazima niulize. Asking becomes naturally. Comes naturally. Amen. Kuuliza inakuwa ndo life. Hauwezi kaa kama hujauliza. Utafanyaje? Utasongaje? Huduma itasongaje? Biashara itapiga hatua tena aje? Bwana asifiwe. Familia itakuwa sawa aje kama sijauliza? Bwana asifiwe. Career itaendaje? Itaimproveaje if I have not asked? Kama sijauliza hapaendi chochote. Amen. Kama sijaenda kuuliza, maono yatafaulu aje? Bwana asifiwe. So asking becomes habitual. Amen. Our need for prayer will be clearly seen. So when we abide, we begin to understand the need to pray. Why we need to pray. Amen. Because we have realized we can do nothing if we don't ask. Pasipo na kuuliza, hatusongi. Pasipo na kuuliza, lakini hatutauliza vizuri na sisi if we do not remain. Amen. Na tukiremain tuko na one advantage, kwamba tunapouliza hatuulizi kwa kujaribu, hatuulizi kwa tumekosa option. Bwana asifiwe. Hatuulizi kuangalia kama itamake, tunauliza tukijua, maana tumekaa naye. Bwana asifiwe. Maana tumekaa naye na tunajua. Hallelujah. So the more we remain in him, the more the desire to obtain from him. Bwana asifiwe. So the more we abide in Christ, the more we will have the urge to obtain from him. And we obtain in prayer, in asking. Hallelujah. Remember, we are translating the Eden. We desire to go back from asking. Amen. So the more we remain in Christ, the more we abide, hallelujah, the more we will want to obtain from him. Sikia, inasema ni mpaka to change to his nature. So obtaining from him inamaanisha what he has inaanza kuwa yetu. Bwana asifiwe. Mafikra yake yanakuwa mawazo yetu. Sawa. Ndio tunaanza kufika place tunasema we are seated together with Christ. Hallelujah. Kwa sababu tumekaa na yeye na tume obtain from yeye. Bwana Yesu asifiwe. So when we abide, obtaining inaanza kukuja. Ndio maana Yesu siku zake zilipofika za mwisho, walipoangalia wanafunzi walikuwa wanaambia, na we si we unakaa huyu mzee. Bwana asifiwe. Unakaa huyu, we ulikuwa na yeye. Bwana asifiwe. Because wali remain na waka obtain from him. Bwana asifiwe. Design ilikuwa evidence, ingeonekana huyu alikuwa na Kristo, huyu alikuwa naye, kwa sababu kuna kuobtain. Bwana asifiwe. We obtain, we ask and we begin to obtain because we have remained and we ask things we have seen. Paulo anasema hii gospel tunahubiri, we have witnessed, we have touched. Sawa? And we know. Kwa sababu I have remained with him. I know him. I know him. Bwana asifiwe.
And from that remaining, there is obtaining. Bwana asifiwe. The Bible says, there's a scripture that says, from the fullness of his grace, we have received blessings after another. Bwana asifiwe. Because we've remained in him. Bwana Yesu asifiwe. And in him there's fullness of grace. Amen. In him there's fullness of grace. And therefore we obtain blessing after blessing. Bwana Yesu asifiwe. That comes from abiding in Christ. Nobody needs to prove the desire of prayer for anyone that remains in Christ, for we enjoy the personal experience of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Nobody needs to prove the doctrine of prayer for anyone that remains in Christ. Bwana Yesu asifiwe. If you remain in Christ, tumesema asking is habitual. Amen. So no one needs to prove to you that the doctrine of prayer is sound. Amen. No one has to teach you. Amen. 7 steps to pray. Bwana asifiwe. No one will teach you that this is the way to preach. You have already enjoyed the personal experience of prayer that comes when you have abided in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So if we abide, tutapunguzia hata mtu wa Mungu kuomba, Mungu nisaidie hawa watu understand neema ya maombi. Hallelujah. Wengine hatufai tuombe, tunafaa tujipeane. Amen. Tukae karibu na Kristo. Amen. Because no one will have. Bwana Yesu asifiwe. Hata hatutanunua vitabu za kuelewa maombi, because from the place we stand, hallelujah, we are experiencing the personal experience of prayer where there is results, where things are moving and changing. Bwana Yesu asifiwe. So we'll become ambassadors that prayer is a sound doctrine. Amen. Bwana asifiwe. Remaining in Christ includes liberty in prayer. We have liberty. Sikia, the text says, whatever we desire. Yaani ukikaa na Christ, maombi inakuwa tamu mpaka ni whatever you desire. Haupimwiwi. It's whatever you desire. Itafanyika. That liberty. That liberty. Yenye unaweza omba for anything. That this is the confidence we have in Christ. That anything we pray, we have received. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anything we ask for, we receive. Amen. Now, when we look at the vine and the branch, it's very important to know you're very important even in the kingdom. Kwa sababu the vine cannot bear fruit without the branch. And then the branch cannot bear without the vine. So they are all together form a complete body. Bwana asifiwe. So you are the body of Christ. Amen. He needs you to abide with him so that for glory to be seen. Amen. So wakati mwingine tunaweza sema ule utukufu unahitajika ni kwamba ni sisi hatujawajibika, hatujachukua responsibility yetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna utukufu Mungu ameupanga. Hallelujah. Then the second part he says, if you abide. Nipatie the text again, please. Tunamalizia. Bwana asifiwe. Geukia rafiki yako unamwambie unaelewa. Unaelewa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
If you abide in me and my words abide in you. Amen. Looks like amezisema ni kama two different things. If you remain in and my word in you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you abide in me and my words abide in you. Hauwezi separate Christ na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. You cannot separate. You cannot separate. There's a verse I love, Psalms 1 verse 2. Akishasema blessed is the man, alafu anasema sasa vile anakaa, anasema he delights in the word of God, in the precepts. Bwana asifiwe. Ana delight. Alafu ile word akimeditate lazima iche trace, lazima kukuwe na kuonyesha word imepita hapa. Word imepita. Ndio ikuonekane word imepita, inasema and anything he does. Hiyo ni outcome. Bwana asifiwe. The resultant. Bwana asifiwe. And this man will be like. Sawa. So unapokaa, una abide na Christ, lazima kukuwe na kitu cha kufanana. Lazima ukae kitu fulani. Kwa nini? Because remember we said asking is naturally when we abide. So huyu mtu whatever he does prospers. Why? Kwa sababu ataiuliza. Na anaiulizaje? Kwa sababu anajua word. Anaiuliza kwa njia. Yule mwanamke mjane alikuwa anaenda kwa unrighteous judge. Okay, I love when people say the persistence of the woman. But I understand something about the woman. She knew the truth. Hii ni yangu, hii ni haki yangu. I will wake up every morning and come to you until I get it. Hii ninajua. Sikusikia, hii ninajua, nina uhakika kwamba hii ni haki yangu. Na nitaamka niikujie kwa kweli. Sihitaji mtu akunishika mkono, sihitaji connection, ndakuja kwako. Nikuwe na appointment ama sina, utaambiwa hapo nje. Nitakuja kwa sababu najua. Bwana asifiwe. So if that word remains you, kutakuwa na assurance, ninajua. Sibahatishi, sikufikiria nikadhani niko na haki. Nilikuwa najua, nina uhakika, ninajua hii ni haki yangu na ni lazima nipewe. Haleluya. Nitaitisha maana ninajua. Hata anayeninyima haki anajua ni yangu. Bwana asifiwe. So anaitisha, anaamka kila asubuhi, anaenda anasema nataka hii, nataka haki yangu. Angeshikilia sana maana ilikuwa ni haki yake, hata yeye alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Haleluya. Unajua, unaanza kujua, unatoka pale pa kuomba amis. Bwana asifiwe. Tunatoka mahali tunaomba amis. Kwa nini tunakosa? Tunaomba amis. Siko hapo, siko hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ninajua. Siku moja nikienda job asubuhi, nilipitia hapo Muthurwa. Nilishikishwa na Pastor Kiambi mahali mapema sana. So nikasema acha nipite hapo Muthurwa katikati. So nikipita nikakutana na askari wawili, wameshika watu wawili wameweka pingu. Mimi nilikuwa nimebeba bag. So akaniambia wewe kuja, kuja, kuja. So sikujua ni kwa nini, nikasimama. Akanishika hivi. So nikamuuliza ni nini? Ati umebeba nini kwa mfuko? Nikakumbuka ni haki yangu kubeba mfuko. Nikamuuliza ni lazima nikwambie nimebeba nini? In fact niachilie kwanza ndio tuongee. Because nilikuwa najua nina haki ya kubeba mfuko. Mfuko ni wangu, niliununua mwenyewe. Bwana asifiwe. Anafaa niulize umebeba nini? Si ani harass. Akaambia mwenzake nishikie hapa ni deal na huyu. Nikaweka mfuko chini pia mimi ni deal na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nilijua nina haki na nikimwachia atanidhulumu, ataniumiza, atanionea. Bwana asifiwe. So alinishika nikamshika shati pia. Akaona yeye bwana. Na nikaweka sauti juu. Bwana asifiwe sana. Ukijua ni haki yako, Haukubali kudhulumiwa. Lakini kama hujui, hey, tuanza kuomba hapo, jamani pole pole, unaulizwa una nini basi? Kuna nini? Basi asifiwe. Lakini kama unajua hii ni yangu, hii niko na uhakika, Bwana ulisema utabariki kazi ya mikono yangu. Bwana ulisema utanipanua, utapanua hema langu kwa jina la Yesu. Amen. Unaomba na confidence. Unajua nilikuja kujua vibration kwa brain na kujanga juu ya confidence. Ukiona mtu anaomba kama vibrate, kuna mahali kuna tashwishi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Inakuja na confidence, najua hii ni yangu. Unaichukua na hata kidogo ni mnyang'anye kama anipei vizuri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because you're very confident. Najua hii siitishi kimsaada saada nani nise nani nipe hiyo kitu ni yangu. Hallelujah. Because you know. Bwana asifiwe. Umeabide na Christ. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uzuri wa kuabide, tumesema unapewa dominion. So when you are asking pia, au ask kinjanja, kiunyonge unyonge. Una mamlaka. Una mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana asifiwe. Unaitisha kishujaa. Hii ni yangu. Biblia inasema he has blessed me with all heavenly blessings. Amenibariki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ninaitisha nikijua. Sikusikia tu. Sikuona nani amebarikiwa nikajua pengine next ni mimi. Najua na uhakika. Na uhakika najua ni mimi. Msimu ni wangu. It is my time to be established. Bwana Yesu asifiwe. So what am I appealing to you? That we abide in Christ. Intentionally, consciously, ile kwa kukusudia na kutaka. Bwana Yesu asifiwe. That we desire to abide. Hallelujah. The more we know Christ, the more our desire for prayer grows up. Bwana asifiwe. The more tunamjua. Nikijua alipigwa nipone. Jameni. Hallelujah. Alifanyika maskini niwe tajiri. The more nakaa karibu na understand hizi vitu. Bwana asifiwe. Hallelujah. That his righteousness has been given to me as a gift. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So I appeal to you. Let us abide in Christ. Let the word of God remain in us. Kuna kitu Nelson alikuwa anapenda kuniambia. Alikuwa ananiambia, Benja fanya. Wewe soma hii word hata kama uelewi. Kuna siku tu utakaa utaanza kuielewa. Wewe isome tu, wewe soma tu. You need to read it. Whether you understand or not. Wewe soma tu. Bwana asifiwe. And when I read that scripture, I began to understand stuff. Kwamba hii neno ikikaa ndani yako. Mungu anamwambia Yoshua kwamba hii neno ikikaa ndani yako, hii neno ndo iko na results za prosperity. Amen. Because utajua the promises, the intentions of God concerning your life. Bwana asifiwe. Let's rise up on our feet, please. Lift up your hands before God. Ambie Mungu, leo nataka nifanye an intentional decision kwamba you help me that I abide in you and your word have the ultimate space in me, that my prayer and my desire will not be in vain. Just lift up your hands. Mwambie Bwana leo, Mungu wangu, natamani ningetaka to remain, not occasionally, si kwa msimu fulani. And you know, we are designed, we can know when we are with Christ, when we are connected. There's a joy that flows, there's peace that flows. So So hatutaki ikuwe kwa muda. Mungu wangu tusaidie. Hatutaki iwe kwa muda, hatutaki iwe kwa msimu, hatutaki ikuwe tu ni kwa majira fulani, lakini ikuwe continually, continually, continually. Lord, isikuwe ni kwa muda mfupi. We pray to remain. We pray to remain because we know this is the secret of prayer with the results. We ask God, have mercy on us. Show mercy to us, O God. Thank you because you're faithful.